Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Ndugu Mtanzania, habari za leo. Tunaendelea tena na mjadala wetu kuhusu uwekezaji wa DP World katika bandari zetu, hasa bandari ya Dar es Salaam. Kwanza nipende kushukuru sana kwa comment zote ambazo kila Mtanzania alikuwa aliyefurahishwa aliweza kucomment. Ninawashukuru wote mlio comment bila kujali ni maneno gani yametumika ya kupongeza, mengine kutokuelewa. Wote nawapongeza kwa sababu mlitumia muda wenu kwa ajili ya kucomment. Leo tunaendelea tena na mjadala wetu kwa ajili ya kuboresha zaidi. Leo tunataka tuongee tu kwamba endapo itatokea kwamba kutokana na kuingia kwa mwekezaji Tanzania, DP World kufanya kazi za usimamizi wa bandari yetu na uendeshaji. Na ikitokea kwamba mmojawapo ameathirika na kazi, yani amepunguzwa kazini, basi nini kitafuata baada ya hapo? Nataka nikuhakikishie kwamba kuna fursa za kutosha kabisa za wale ambao watakuwa wamepunguzwa kazini. Labda inawezekana kwa sababu sio tu kwamba tunazungumza kwa ajili ya watu ambao wameajiriwa wenye ajira kamili ambao ni permanent employee. Wako wale ambao tunasema kwamba wanafanya kazi katika zile gangs, wale wanao kwenda kufanya kazi kama vibarua. Wako ambao wana taaluma zao, taaluma zao inawezekana katika zile gangs, kwa sababu kuna kampeni ya kupunguza magenge, kila mwekezaji akiingia naweza kuona upande wa TPA umekosa kazi na upande wa DP World umekosa kazi. Sasa kupunguzwa huko kunaweza kuleta mtikisiko kidogo, lakini lengo langu ni kukupa uponyaji wewe ambaye utakuwa idle kutokana na hii jambo la mwekezaji. Kuna fursa nyingi sana zitatokea, kuna ajira nyingi sana zitatokea, sio ndani ya bandari. Ndani ya bandari ni uongo, si kweli. Ndani ya bandari fursa hizo zitakuwepo, yani kazi zitapungua, sio kazi, ajira zitapungua. Lakini nje ya bandari kuna maeneo makubwa sana ambayo kama mwekezaji akifanya kazi kama hivyo ambavyo tunategemea, basi kutakuwa na production ya kazi zingine. Lakini nitaeleza kwa ushahidi ni kazi zipi ambazo zitatokea hapo. Lakini nipende tu kusema kwamba lengo la mazungumzo haya, tunazungumza, hatupambani chochote, hatuna shida na mtu. Mimi naongea kwa maslahi mapana ya taifa kwa ajili ya maendeleo ya serikali, maendeleo ya waajiriwa, maendeleo ya port users, wadau wanaotumia bandari ya Dar es Salaam, lakini pia ni kutoa elimu kwa ajili ya hili jambo ambalo linaendelea. Kipekee kabisa nipende kumshukuru mtu aliyeishauri serikali kuhusu kutoa lile tangazo kwamba anayetaka anaweza kaenda kwa mwekezaji, anayetaka anaweza kabaki. Kwa kweli huyu aliyeshauri serikali namna hiyo na serikali ikakubali kwenda kwa namna hiyo, hapo imetumika demokrasia ya hali ya juu sana, na tumeepukana migogoro isiyo ya maana, kwa sababu kuna nchi zilizokuwa zimeingia kwenye concession agreement, akaingia mwekezaji, walikuwa tunavunja mikataba na kusema sasa mkataba na serikali umeisha, nendeni mnakojua. Akawachukua mwekezaji sawa, akiweza asipowachukua sawa. Kwa tena kwamba mwekezaji akiingia pale hawezi kuchukua wafanyakazi wote. Kwa hiyo unaona migogoro mingi, lakini kwa aliyeshauri serikali kwamba wampe mtu kila mtu uhuru, kwa kweli kabisa huyo mtu Mungu ambariki. Na Niseme tena kwamba kwa serikali kukubali hiyo inaonyesha kwamba ni na demokrasia ya hali ya juu. Jambo lingine labda tu hoja imekuja kwa rais kwamba serikali kwa kuwasaidia zaidi hawa waajiriwa, kwa sababu imefanya vizuri sana kuhusiana na migogoro. Kuna mambo mengi sana, kuna na unions ambazo zinakuwa na mashtaka na bandari, kunakuwa kama shirika nje, kuna ILO, haya mambo sio mazuri sana katika nchi yetu. Sasa endapo pia DP World mkataba wake ungefahamika kwamba labda modality yake ni ipi, yeye anaajiri kwa mkataba upi, miaka miwili au mitatu au mingapi, ingewekwa wazi pia kule ambako wanaotoka wanaweza kwenda, ingekuwa ni rahisi sana kwa mtu kuamua kwamba sasa anataka ingie upande wa DP World. Lakini kilichopo ni kwamba hawa waajiriwa wanaifahamu zaidi mikataba yao ya TPA, wanaifahamu zaidi hiyo, lakini hawafahamu kilicho ndani ya pazia kwa upande wa mwekezaji, na ndio maana ni vigumu kujua, kwa sababu kule mkataba haufahamiki kwamba yeye anaajiri kwa namna gani, kwa staili zipi. So ninaendelea kwamba lengo kubwa la leo ni hilo, kama tulivyosema kwamba tunataka tuone huyu mtu atakayekumbwa na mitikisiko ya kukosa ajira kwa sababu ya jambo hili jema la mwekezaji kuingia nchini, yeye ategemee yapi? Na kwa nini nasema kwamba kuna fursa nyingine nyingi sana upande wa ndani ya supply chain. Tutaeleza mambo mengi ambayo yataweza kumsaidia huyo mtu aliyeathirika. Labda tu niseme kwamba si tu watakaoathirika, sio tu watu ambao walikuwa wanafanya kazi kama permanent employee au wale wanaotoa gangs, wanaofanya kazi za vibarua ambao ni casual laborers, hata makampuni fulani yataathirika. Naomba niseme hivi kwamba serikali au mwenye meli huwa anailipa bandari hela za matumizi ya meli yenyewe, lakini pia huwa analipa fedha zinaitwa stevedoring charges kwa ajili ya kushusha au kupakia mizigo. Zile fedha mwenye meli akiilipa bandari, bandari huwa inamlipa mwenye kampuni. Yule mwenye kampuni ndio anaye supply wale vibarua au casual laborers. Kwa hiyo anapo supply wale casual laborers au vibarua, basi yeye mwenye kampuni anawalipa hao vibarua. Kwa hiyo sasa automatically kama mwenye meli analipa bandari, bandari inawalipa wale wanao supply vibarua kutokana na namba ya magenge yanayoingia bandarini. Kama lengo la mchakato mkubwa wa mwekezaji ni kupunguza namba ya gangs, wafanyakazi wanaofanya kazi bandarini, pia including hao casual laborers, basi hata wale supplier wa labor gangs na wenyewe wataathirika. Inawezekana kabisa wakapoteza kazi, yale makampuni yakapoteza kazi kabisa, au yakajikuta kwamba yanaweza kusupply watu kidogo na yenyewe yatatikisika. Lakini hilo jambo lina faida, lina faida. Maana yake kama serikali ilikuwa inaweza mwenye meli anampa pesa bandari, bandari anampa mtu mwenye kampuni, mwenye kampuni awalipe vibarua, fedha ambazo zitakusanywa na mwekezaji, hata kama itabaki kwa rate ile ile, kwa taarifu ile ile, hata akishusha atapata faida nyingi sana, faida kubwa sana, kwa sababu ile habari ya kuyalipa tena yale makampuni kwa kusupply gangs, hata walipa au atawalipa kidogo, kwa sababu gang supplied itakuwa ni kidogo, kwa sababu kazi nyingi zitafanywa nini na technology. Sasa ninasogea mbele kidogo, kabla ya kuonyesha ni jinsi gani ambavyo hawa wafanyakazi wataweza, wale ambao wameathirika wataweza kupata kazi sehemu zingine. Maana hapa tunaiponya mioyo, tunaondoa stress za watu, stress za watu. Haya mambo yameleta migogoro mingi sana katika nchi zingine, lakini mimi naongea kitaaluma.
Kabla sijasema kwamba ni wapi kazi zitapatikana za hao watu ambao watakuwa wameathirika na kupunguzwa kazini, ninaomba tulifae, yani tufanye rejea ya nchi zingine. Leo tutajifunza neno moja linaitwa Apertura Movement. Apertura Movement ni jina linalotokana na lugha ya Kiitaliano apertura, maana yake ni opening. Hili neno walilitumia kule Colombo, bandari za Colombo. Kuna bandari inaitwa Cartagena. Ile bandari walikuwa na kampeni fulani hivi inaitwa Apertura Movement. Hiyo Apertura Movement pale bandarini walikuwa wanataka kufanya reforms. Zile bandari zilikuwa zina matatizo, inefficiency, kuna watu wengi wanafanya kazi mle ndani, kulikuwa na shida, yani gharama kubwa sana ya uendeshaji, mpaka serikali ikawa inaanza kulemewa. Sasa wakaona wateja wanapungua pungua hivi, wateja wanapungua pungua hivi, wateja wanapungua, basi wakaanza na hiyo Apertura Movement mwaka 1990 hivi. Walipokuwa wamekuja na hiyo kampeni yao, lengo lao kubwa lilikuwa walijaribu kusema kwamba wapunguze tarifu, yani wapunguze bei ya tozo pale bandarini. Nazungumzia Colombo huko, wapunguze tozo. Wakahisi kwamba wakipunguza tozo wataweza kuwa wamempunguzia gharama mzigo, kumpunguzia gharama mteja, na kama mteja amepunguziwa hizo gharama, ina maana mzigo utaongezeka, yani port throughput itaongezeka. Maana yake meli, mzigo utakuja na meli zitakuja. Tunasema shipping is a derived demand. Kwa hiyo mzigo ukija bandarini na meli zitakuja. Wakafikiri kwamba watapunguza bei ya tozo, basi kutakuwa na ongezeko la wateja bandarini. Ndugu mtazamaji, hii ni taarifu ya bandari ya Dar es Salaam. Humu ndani inaonyesha kitu gani kinachochajiwa, unatozwa nini, lakini unatozwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo Colombo katika ile Apertura Movement wakajaribu kuangalia ni jinsi gani wanaweza waka improve au wakawapa wateja satisfaction, customer satisfaction kwa kushusha bei kutoka kwenye tarifu yao. Hata sisi hilo jambo tulilifanya pale Mtwara, kupunguza 30% ya stevedoring charges, 30% ya marine bills, ili kuvutia wateja kutumia bandari ile. Sasa this is a test. Hii test kuona kwamba je, inaweza kusaidia, na wao walifanya hivyo. Sasa walipofanya hivyo ili kuweza kuwasaidia wateja katika zile bandari za Colombo, huo mwaka 1990 bado wakaona hakuna mabadiliko yoyote, kwa sababu wamepunguza bei, lakini ndani ya inefficiency ile ile, zile handling equipment ziko vile vile, na muda wa kutoa mizigo nje uko vile vile, ucheleweshaji wa mizigo bandarini uko vile vile, muda wa meli kukaa nje uko vile vile, na namba ya wafanyakazi iko vile vile, mishahara iko vile vile, na bado wanatakiwa waongezee mishahara ya wafanyakazi, wakati gharama za bandari zinazidi kuongezeka, na wao wamejaribu kupunguza bei kwenye ile tozo au taarifu, bado wakaona hakuna walichokifanya. Wenye meli wakaongeza mwaka huu 1990 wakaongeza surcharge kwa kiasi cha dola 2.5 kwa kila tani ya mzigo inayoingia pale wapi? Pale Colombo. Sasa hiyo surcharge ni kama penalty, yani penalty fine anatozwa kila mwenye mzigo anayetaka kuupeleka mzigo katika bandari zile za Colombo, kwa sababu meli zinachelewa kukaa nje.
Kwa hiyo Apertura Movement wakaiona kabisa kwamba kwa kutumia tarifu, kupunguza tarifu, ilifeli. Ilifeli. Ni kama walikuwa wanafanya test hivi kuona. Kwa hiyo kukawa na shida kubwa sana zile bandari. Kufika mwaka 1991 wakasema hapana, hapa inabidi tufanye kitu kingine. Lazima tufanye kitu kingine. Ujue madhara ya inefficiency ni makubwa sana. Naomba ujue kabisa kwamba mteja yeyote anayetumia bandari ambayo ni inefficiency analipa tozo nyingi kweli kweli. Ni kwa sababu tu ya kukosa ufanisi. Container limekuja, mtu alipe fedha kwa ajili ya storage. Yaani limekaa mno bandarini, ulipe storage. Wakati huo huo tena meli kama meli hizi za dry bulk, meli imekaa kule nje, kuna wakati inafika mpaka dola 100,000 kwa siku moja, fine hiyo. Wasema ships demurrage. Maana yake mwenye mzigo anatozwa na mwenye meli. Milioni 250 mara siku 10, bilioni 2.5 kwa siku 10 tu. Wanatozwa watu wenye mizigo na inaenda kuongeza kwenye bei. Hapo inakuwa na effect kwenye inflation. Uje ulipe kitu kinaitwa customs warehouse rent. Uje ulipe kitu kinaitwa kama ni container tena container demurrage. Vyote hivyo ndio vinafanya gharama ya bandari. Kwa hiyo hata ukiwa ni wewe ukasema upunguze gharama na bandari yenye mambo kama hayo, mshahara unalipa kama kawaida, gharama zinazidi kuongezeka za uendeshaji katika inefficiency ile ile, bado kuna shida. Sasa mwaka 1991 bandari za Colombo akasema hivi, ndugu mtazamaji, nakupa tu hiyo picha ili ujue kwa nini watu huwa wanaingia PPP. Serikali ikaanza kuona kwamba kusema waanze kutengeneza zile infrastructure na superstructure kwa gharama zilizopo, Yaani wanunue mitambo, waboreshe bandari, wakiendelea kulipa mishahara ile ile, wakaona hapa watapata shida, bora washirikiane na private company, zile private company zipangishwe kwa mkataba, yani serikali iwe landlord. Wakaamua kuingia katika concession agreement na private companies kwamba sasa serikali ishirikiane na makampuni binafsi kuiendesha ile bandari. Ndugu mtazamaji, awamu ya sita, serikali ya awamu ya sita ilisema hivi kwamba wao wanataka, serikali ya awamu ya sita, viongozi wa serikali ya awamu ya sita wanataka taasisi zote zinazohusiana na usafirishaji zijiendeshe kibiashara. Mheshimiwa Mwinyi naye alipoingia kule Zanzibar alisema kwamba anataka taasisi zote za meli za usafirishaji zijiendeshe kibiashara. Taasisi hizo ni pamoja na bandari. Kwa hiyo ukisikia tu mtu anasema anataka kitu fulani kijiendeshe kibiashara, moja kwa moja anagusa private sectors, kwa sababu serikali wao haifanye biashara. Private company ndio zinafanya biashara. Either wafanye peke yao au waingie partnership na serikali. Kwa hiyo sasa haya yanayoendelea yanaendana sawa sawa na ile kauli ya awamu ya sita kwamba wanataka taasisi zote zinazohusiana na serikali kwenye usafirishaji za kiserikali zijiendeshe kibiashara. Ilianza TASAC kwanza kuondoa kile kitengo cha business kuingia kwa private sector. Sasa bandarini tunaingia hivyo. Na Colombo, turudi Colombo. Colombo wakaamua wakasema kwamba sasa wanataka wa abolish, wanaingia kwenye liberalization, wanataka wa abolish ile habari ya serikali kumweka agent wa serikali pale ili aweze kuwa ndio msimamizi wa bandari, ila waingie partnership na private companies. Wakafanya hivyo. Kufika mwaka 1993 hiyo kazi ikaanza, private sector wakaanza kufanya kazi na bandari ya Colombo. Yani private sector Colombo wakaanza kufanya kazi wakishirikiana na serikali. Sasa Yaliyotokea ni haya yafuatayo, na ninasema hivi kwa maana ya kwamba DP World waliokuja Tanzania, kama nao watafanya kwa namna hii, kama hii Apertura Movement, watakuja hapa Tanzania, patakuwa pana mlipuko wa maendeleo yasiyo ya kawaida kupitia bandarini, kwa sababu hapa ni lango la uchumi wa taifa. Apertura Movement ilifeli kwenye kupunguza tozo kwa sababu gharama ziliendelea kuongezeka, lakini kwa upande huu wa kushirikiana na private sector yalitokea mambo mengi sana mazuri sana. Kwa mfano, labor cost tu ambayo iliondoka pale ili kuweza serikali kufanya kazi, yani kulipwa na mwekezaji badala yenyewe kugharamia hizo superstructure, kugharamia kulipa wafanyakazi, kugharamia vitu mbalimbali, hizo cost ziliondoka. Private sector akaweka hiyo mitambo yake, mashine zake, akafanya innovation kwenye poti. Kilichotokea ni hiki hapa. Nataka nikusomee. Hii ni ripoti kutoka USAID inayoeleza kwamba nini kilitokea. Maana yake walifanya sasa evaluation kutoka mwaka 1993 kuja mwaka 2003, miaka 10, waone je, Apertura Movement hiyo opening, yani kama wanataka waifungue bandari, waifungue ile nchi, ilikuja kuweka out baada ya kufanya kazi na private sector. Yatokanayo ni majibu ambayo yametokea baada ya miaka 10, kuona nini improvement gani ilitokea baada ya serikali kufanya kazi na private sector ukilinganisha na ilivyokuwa inafanya yenyewe. Naomba nisome. Hii hapa inaitwa hivi: Port of Cartagena Performance Improvements Since Private Concession in 1994. Kwa hiyo measure of performance mwaka 1993 meli za container zilikuwa zinasubiri nje kwa siku 10, lakini baada ya huo uwekezaji PPP, Public Private Partnership, mwaka 2003 muda wa meli kusubiri nje ulikuwa ni sifuri. Meli haisubiri nje. Container turnaround time. Turnaround ni nini? Muda wa meli kufika pale, kuingia bandarini, kuhudumiwa na kutoka, yalikuwa tunasema hapa ni 72 hours. Muda meli kufika na kuondoka, yani kufika, kuhudumia na kuondoka, turnaround. Lakini baada ya privatization, baada ya huu uwekezaji, baada ya kuprivatize, ikaja ikawa 7 hours, yani kutoka masaa 72 mpaka masaa 7. Tuone kitu kingine, gross productivity per hour, 7 moves per hour. Kabla ya uwekezaji kuanza, mashine kama ni container ina move mara 7, yani katika saa moja inakwenda inachukua container 7. Lakini baada ya uwekezaji kumekuwa na 52, yani 52 moves per hour. Kwa hiyo kutoka move 7 kwa saa moja imekuja kuwa 52. Improvement kubwa sana, kubwa sana. Berth occupancy 90%. Anaposema berth occupancy, yani lile eneo la bandari tunasema kwamba likiwa 50% watu tunasema ni underutilization of resources, lakini ikianza kusogea kwenda kwenye 70 huwa tunakuwa ni congestion. Hawa watu waliweza kupunguza, yani kutoka msongamano wa 90% kuja mpaka 50, kana shuka kidogo. Lakini habari njema, sitasoma vigezo vyote hapa, sitasoma vitu vyote, lakini kuna sehemu moja inaeleza habari ya mzigo. Je, mzigo uliongezeka? Mzigo uliongezeka Bulk cargo productivity imeongezeka sana sana sana. Mzigo uliongezeka kutoka tani makontena kwenye kontena makontena 93,000, nasema ni TEUs, watu wanasema TEUs. TEUs maana yake ni 20 feet equivalent unit, makontena yenye size ya 20 feet, kutoka makontena 93,000 kuja makontena 400,000 kwa mwaka. Sasa ukiangalia makontena 93,000 kwa mwaka yameongezeka kuja kuwa makontena 400,000 kwa mwaka, yani hapo ongezeko lake ni karibu mara 4. Kwa hiyo ina maana kwamba kama uwekezaji uliopo hapa ukija kufanyika kwa namna hii, mzigo utakuja kuongezeka mara 4 au zaidi, na vitu kadha wa kadha. Dwell time, cargo dwell time, muda wa mzigo kukaa pale bandarini ilikuwa ni siku 30 na zaidi, lakini baada ya huu uwekezaji ni siku 2. Yaani mzigo unakaa siku 2 bandarini tu, siku 2 tu mzigo umeshaondoka bandarini. Sasa haya yakawa ni matokeo. Kilichotokea baada ya hapo, hawa watu walikuja kufanya sherehe. Baada ya miaka 10 walifanya sherehe. Inasema kwamba private entities were awarded concession to apply Colombian port in 1994 as indicated by their recent conference celebrating privatization 10 year making a great difference. Kwa hiyo wakafanya sherehe baada ya miaka 10, privatization conference, kwa sababu waka make a great difference, waka make a great difference. Sasa tunarudi upande wetu. Nini kilitokea baada ya makontena kutoka 93,000 kwa mwaka mpaka 400,000? Nini kitatokea endapo ukiwa na efficient hapa Tanzania? Ukiwa na efficiency hapa Tanzania, hasa kwenye bandari. Iko hivi. Unaposikia bandari au gharama ya bandari Dar es Salaam, watu wakasema kwamba bandari Dar es Salaam labda ina ziko juu sana. Inawezekana zisiwe za humu. Jamani, inawezekana zisiwe za humu. Za humu zinatoka za kawaida sana, na mimi nasema zilizopo humu ni za kawaida sana. Vinavyotesa port users huwa inakuwa ni zile gharama zinazotokana na kukosa ufanisi, inefficiency. Kama unataka kudeal na kuinusuru bandari, usishughulike sana na bei za kwenye taarifu, maana hizi sawa unaweza, lakini kama ukishusha bei za kwenye taarifu katika efficient port, super deal. Lakini ukisema ushushe gharama kwa bandari ambayo ni inefficient, hutapata desirable results or desired results. Kwa hiyo kama meli inakuja hapa na kuondoka, inaacha mizigo na kuondoka, na mizigo inaondoka, hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha mzigo unapokaa bandarini kwa muda na kuondoka na wenyewe, mteja halipi storage charges, hatalipa demurrage kwa shipping line, hatalipa customs warehouse rent, hayo masaa charge hayo hayatalipwa na kadhalika, mzigo utaondoka haraka. Nini kinafuata kingine? Meli inayokuja kwenye port ambayo ni efficient itafika na kuondoka haraka. Ikifika na kuondoka haraka, ina maana kwamba hawana haja ya kuweka hayo masaa charge, hawana haja ya kuweka hayo mademurrage, hata freight wataishusha. Kitatokea nini kama DP World wakifanya kweli ambayo wameahidi? Kama wakifanya haya ambayo tumeona kwenye case study hii ya Apertura Movement huko wapi, Colombo, ina maana mpaka sasa kuna shipping lines zinashindwa kuja kuinvest Tanzania kwa sababu ya mahali tulipofikia. Jamani, naomba mnisikilize hapo. Kwa Apertura Movement hatujasikia kulikuwa na wezi, maana wao kuna maneno ya kisiasa kwamba kuna watu wezi wezi. Hapa hatukusikia kulikuwa na wizi, ila tu inefficiency, kwa sababu mnapoanza bandari yenu mnaona kama inatosha, lakini mzigo unaendelea kuongezeka, mzigo unaendelea kuongezeka, inabidi kuimprove technology, Kuongeza wafanyakazi, kuwalipa mishahara mingi, vyote hivyo vinasumbua. Kwa hiyo sasa shipping line nyingi zinashindwa kuja Tanzania kubwa kwa sababu ya mahali tulipo. Lakini yakitokea hayo mambo tuliyoyasema, zile shipping line kubwa ambazo zilikuwa zinaogopa kuja kuinvest hapa kwa sababu ya inefficiency, watakuja kuinvest hapa. Shipping line mpya zikija kuinvest hapa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kutakuwa na wawakilishi ambao ni shipping agents. Lazima ofisi zifunguliwe nyingine, ni lazima hizo ofisi ziwe na wafanyakazi. Kwa hiyo kutakuwa na mfumuko wa kazi za kutosha. Kopa inatoka Zambia kuja Tanzania moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, labda na leo ije ikutane na efficiency hiyo ya hao ndugu zetu wakifanya hivyo ambavyo, jamani, mimi siongelei sheria kwa sababu kila Mtanzania alikuwa anataka uwekezaji. Hakuna Mtanzania alikuwa anapingana uwekezaji. Shida ilikuwa tu ni terms. Watanzania hawakuelewa terms zikoje. Na mimi sipo kwenye terms. Mimi naongelea kwamba wakifanya hicho ambacho wamekisema, Kopa itakuja. Maana yake watu hawawezi kutumia bandari ya competitor upande wa Beira, watakuja huku kutoka Zambia. Wakija hapa mzigo utaongezeka kwa sababu ya efficiency. Sasa tuna compete kwa efficiency. Mzigo ukiwa mwingi hapa, lazima freight forwarders wataongezeka. Freight forwarders wakiongezeka, lazima watahitaji kuajiri watu. Kwa hiyo kwenye ile total supply chain utaona kwamba kazi nyingi sana zitaibuka. Na nasema tena kwamba wakati serikali inasema kwamba tunaingia kwenye upande wa nini? Tunaingia kwenye upande wa tunataka taasisi zinazohusiana na serikali zijiendeshe biashara. Maana yake nimesema kwamba ile ni inaeleza habari ya privatization. Kwa hiyo mpaka waajiriwa wenyewe wanaanza kuwa sasa ki private private, inabidi wajituni kujiandaa kwa ki private private hivi, kwa sababu watakaobaki bandarini ni minority, ni wachache sana, wachache sana. Kwa hiyo sasa wale watakwenda wapi? Hizi kazi zinapocheua huku nje itakuwa ndo kazi za kufanya kwa wale ambao ni wamekosa kazi bandarini. Zitakuwepo kazi nyingi mno kwenye makampuni ya private. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tuseme nini? Tuseme kwamba cha kwanza, wewe mwenzangu ambaye utaathirika, unayefikiri utaathirika, CV yako nzuri, una sifa, wala usisononeke sana. Usijifikirie kuanza maandamano, usije kugoma, kufanya nini. Weka bakuli lako vizuri kutega kupokea hizo pesa kwenye makampuni haya ambayo yatakuja kuzalishwa au kuibuka kutokana na kazi nzuri ya efficiency pale bandarini. Nakumbuka mzee wangu mmoja hivi, mentor wangu, huwa anapenda kusema kwamba bandari, yani meli ikifika bandarini sana ng'ombe. Ng'ombe, yani ng'ombe akichinjwa kwato na pembe zina kazi yake, wanatengenezea sijui gundi sijui vitu gani, wanafahamu wenyewe huko. Lakini ngozi ikichunwa wanatengeneza mikanda sijui na viatu, wanafahamu wenyewe wahusika. Lakini nyama inaliwa. Kinyesi cha ng'ombe ni samadi. Tukija upande wa maziwa, yale maziwa tena yanatengenezwa cheese, unaweza kukanywa hivi hivi, sijui yogurt na vitu mbalimbali, samuli unatengeneza huko. Lakini bado ile mifupa inaweza kusagwa ukawa na chakula kizuri cha mifugo. Kwa hiyo ng'ombe akikaa hapo anabaki hewa, kila kitu kinakwisha. Yaani ng'ombe akikaa pale anabaki hewa. Ndivyo ilivyo bandari. Ng'ombe, meli zikifika pale vizuri, wako watu wataendelea kufanya kazi za kwenda kuchukua mizigo bandarini kwa sababu wana malori. Lakini pia utashangaa tu huku watu wa mafuta, wale wenye hizi station za mafuta wanauza mafuta kwa sababu ni lazima gari ichukue kwanza mafuta afu iende pale. Lakini bado utaona huku wanakokwenda kupakua mizigo makuli huko wanaenda kufanya kazi. Kazi nyingi mno, shipping line pale naenda anapata pesa. Clearing agent anapata pesa. Bandari wanapata hiyo pesa ya nini? Ya kupakua mizigo. Wanapata hizo marine bills. Wanapata vitu vingi, patakuwa busy. Ubize kama huo maana yake ni nini? Maana yake ni kazi. Ni kazi. Kwa hiyo bado hata nyie wanafunzi mlionitumia message kwamba sasa tufanyeje, nilishawaambia wewe kama ni fresh from school, wewe ni private bwana, unafanya kazi kwenye makampuni binafsi, apply huko DP World ufanye kazi, kwa sababu ni private, na private unafahamu principles of private kwamba you are paid according to what you deliver. Lakini na wewe ambaye umekuwa ni fresh from school, apply DP World, uathiriki chochote, kama kazi kuwepo apply.
Na wewe ukajifunze huko mwekezaji anaofanya kazi kutokana na standards za kimataifa, ukajifunze huko. Lakini kwa wenzangu ambao mna cheki namba, mna kazi zenu, angalieni akili ya kupewa changanya na ya kwako, jiangalie sana hapo, eh? Na bado wengine wanasema sasa hivi vyuo vina kazi gani? Vyuo vina kazi gani jamani? Vyuo vina kazi gani? Kuna masomo yale ya shipping and port operations. Sasa kuna haja gani? Mimi nasema kabisa kwamba vyuoni nyie endeleeni kuboresha curriculum. Endeleeni kuboresha curriculum zenu, wanafunzi wanatakiwa sana kwa ajili ya hizi kazi ambazo zitaibuka baada ya hiyo efficiency tunayoitarajia kuwepo, kama kweli ikiwepo. Na ninasema tena kwamba zile fedha zote ambazo serikali ilikuwa inagharamia kulipa kwa ajili ya hizo superstructure na infrastructure, zile pesa zote serikali italipwa na mwekezaji. Cha msingi tu ni kwamba hiyo ikienda kwa serikalini basi iwe na matumizi mazuri. Yaani serikali ikichukua ile pesa kwa mwekezaji kwa miaka iliyopo, serikali itafaidika sana. Lakini kama tena serikali ikichukua fedha matumizi yakawa mabaya, tutakuwa tumeuza mgodi na bila faida yote. Lakini kama fedha itakuwa na matumizi mazuri, na sijui mkataba, maana wenye mkataba wao wanaofahamu kwamba time value for money imekaa vipi kwa miaka 30 yote, kinacholipwa ni fixed au kitakuwa re-evaluated kutokana na inflation, kwamba kuna siku tutafanya revision ya kwamba kinacholipwa kiwe hivi, hiyo hatujui. Lakini narudia tena, vyuo vya port and shipping, fanyeni kazi yenu, endeleeni, endeleeni, wataalamu wanatakiwa, kazi zitakuwa nyingi sana. Na kwa sababu nyie DMI ndio mabingwa Tanzania wa port operations na shipping operation, hebu endeleeni kuboresha kazi yenu, tunai appreciate sana Dar es Salaam Maritime Institute na Bandari College, kazi yenu nzuri sana. Endeleeni kuzalisha wataalamu kwa ajili zote long course na short course. DMI na Bandari College, big up sana kwa kuwa mabingwa kwenye port and shipping, kwenye academics na kwenye short courses. Naona mnafanya vizuri. Kwa hiyo endeleeni. Jamani, lengo langu lilikuwa ni hilo, kukuponya moyo wewe ambaye unaanza kuwa na wasiwasi. Kuna habari njema sana. Nimekupa case study hii ya Apertura Movement kutoka Colombo ili tuone, na hii itakuwa ni kama benchmark, tuone je, huyu mwekezaji atafanya kazi kama hivi vitu, na sisi baada ya miaka 10 tutakuwa na conference Tanzania ya kucelebrate hiyo conference ya privatization kwa sababu ya ku make a great difference. Asante sana, yangu ni hayo. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kucomment na washukuru wote mlio comment, na washukuru sana bila kujali mmetumia maneno gani. Asante sana, Mungu awabariki.
Hii ni Nguhulla TV. Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.